Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu
The Bible says that seek ye the kingdom of God and his righteousness, and other things shall be added unto you.
na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Maana yake ni nini?
What does this mean?
Wajibu wako kwa Mungu kwanza,
Your duty upon God first,
na Mungu yeye atajua wajibu wake, wala hahitaji kufundishwa,
and God will perform his to you.
wala hahitaji kukumbushwa.
And he is not supposed to be remembered.
Gusa moyo wa Mungu na Mungu atafanya zaidi ya vile ambavyo unaomba.
Just touch the heart of God, and God will do greater than what you asked for.
Watu wengi hawagusi moyo wa Mungu, lakini wanataka Mungu awajibike juu yao.
Many people, they don't touch God's heart, but they want God to be responsible to them.
Moyo wowote ambao haujagusa mama,
Any heart that it hasn't touched God,
nataka nimwambie kweli, hauna kitu ambacho kitakupa
I want to tell you the truth, there is nothing that you will receive from it.
kabla haujapokea kwa Mungu.
Before you take from God,
Mungu anataka kwanza wewe utoe.
God wants you first to give.
Ndio maana Mungu anasema tusije mbele zake mikono mitupu.
And that's why it says that you must don't go before him with bare hands.
Halo, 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 halo.
Hello, hello, hello.
Sasa kuna wajibu kama nne za mtu za kuhani,
Therefore, there are like four responsibilities or duties of a priest.
na inataka ujue, na ndio ninafanya hapa katika kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 20.
And I want you to know them. And it's what I'm telling you right now. In the book of Exodus 18, verse 20.
Naomba mtu mmoja atusomee taratibu.
I may like somebody to...
Kutoka 18:20, Biblia inasema, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya.
Ndio. Haya, sasa kuna majukumu manne ya mtumishi.
Okay, there are to be aware of them.
Yaani hiyo ni lazima ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ufanye.
It's a must for you, for a priest, to do it as a servant of God.
Mungu anamwambia Musa kama mtumishi wake kwa taifa au kwa kanisa la Israeli,
God tells Moses as his servant to the nation or to the Israelites.
kuna mambo kama manne ambayo lazima uhakikishe umefanya.
There are like four things that you must perform them.
Jambo la kwanza anasemaje?
The first thing is,
Tupata hapa tuweke alama. Nasemaje?
what does it say?
Namba moja, kuwafundisha nini?
The first one is to teach you
Hukumu, amri na sheria.
the commandments and laws.
Maana yake zile amri 10 au mia ngapi hapo?
Meaning that the 10 Commandments,
Maana yake aambiwe wanacho ambacho Mungu anataka wafanye,
they must be told what God needs them to do, what God doesn't want them to do.
nini Mungu hataki wafanye. Huo ni unaitwa amri ambayo inamwajibisha mtu moja kwa moja na Mungu.
That are called commandments that dutify somebody.
Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu wengine, usisujudie sanamu ambayo imetengenezwa kwa mfano wa kuchonga
The Bible says that I'm the Lord your God. Don't have any other God. Don't bow down for them that have been made like idols
au vitu vingine vyovyote vile.
or any other thing.
Maana yake lazima ufundishwe habari ya Mungu wa kweli,
But you must be told about the true God, the God of heaven, Jehovah Yahweh,
Mungu wa mbinguni, Yehova Yawe, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ukishamjua umwabudu yeye.
the Father of our Lord Jesus Christ. And after you know him, you must worship him.
Wao lazima uambiwe anapatikanaje,
Therefore, you must be told how
sheria na hukumu, nini Mungu hapendi na nini Mungu anataka.
the laws and judges, what God wants and what he doesn't want.
Watu wangapi wanapenda kusikia vile ambavyo Mungu anasema acha hii, fanya hii?
How many people they do like to hear that from God what they are supposed to do?
Masikio ya watu wengi hapendi kusikia hivi, lakini ndio wajibu wetu kama watumishi wa Mungu.
Many ears they don't want to hear so. But that is your duty as God's servant.
Namba mbili,
The second one, tell me,
Utawaonyesha njia ambayo inapaswa kuiendea.
utawaonyesha njia ambayo wanapaswa waiendee. Kazi ya pili
will show them the way by which they are supposed to pass through it.
ni kuwaonyesha watu njia za Mungu.
Showing God's path or ways.
Mungu maandiko anasema hivi, Waisraeli walikuwa wana mambo mawili wanahitaji kwa Mungu.
The Bible says the Israelites, they had two things that they need from God.
Nisikilize na uniangalie.
Listen and look at me.
Mambo mawili.
Two things.
Nataka usikie vizuri.
I want you to hear well.
Nataka usikie vizuri. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa mkono wa Mungu.
There was something called God's hand.
Mkono wa Mungu.
The God's hand.
Mkono wa Mungu unawakilisha matendo yake.
God's hand. It presents their trends.
Kuna wajibu kama wajibu nne
There are like four duties or responsibilities
ambayo kila mtumishi wa Mungu ni lazima wajibikie.
by which every priest must be responsible for it.
Na hii ufanye kwa sababu unapenda.
And you don't do because you like, and that's what God has called you for.
Ndio kitu Mungu amekuitia. Namba moja, sawa sawa na Kutoka 18:20.
The first thing is, as according to Exodus 17, Teaching people.
Kuwafundisha watu. Na Yesu alisema katika Mathayo, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote
And Jesus said it in Matthew, go to the whole world and make the nations to be my disciples, teaching them everything what I ordered you to.
niliyowaamuru. Kwa tuna vitu tumeamuriwa kukufundisha.
Therefore, there are things that we are ordered to teach you.
Uko tayari kufundishika?
Are you ready to be taught?
Yes, ndio unatakiwa na moyo huo.
You need to have that certain heart.
Wafundishwe sheria na amri.
To be taught the laws and commandments, what God's like and what He wants.
Nini Mungu hapendi, nini Mungu anataka. Namba mbili,
The second one,
nakusubiria wewe kuonyesha njia wanapaswa kuiendea.
Utawaonyesha njia ipasayo kuiendea.
showing the path by which they must pass through it.
Kuna njia lazima uonyeshwe katika Mungu.
There is a path that you must be shown with God.
Na nikasema katika Israeli kulikuwa kuna mambo mawili makubwa:
And I said, between the Israelites there were two things, the God's hand and God's face.
mkono wa Mungu na uso wa Mungu. Na kama waliomba maombi yaliyoegemea katika mihimili hiyo miwili,
And if they prayed, they prayed according to those two things.
kwamba Bwana, naomba mkono wako uwe na sisi,
That God will ask for your hand to be upon us as well as your face to be upon us.
lakini pia tunaomba uso wako uwe na sisi. Na moja kati ya maombi aliomba mojawapo wa manabii,
Among the two prayers by which the prophets prayed, and the priests were ordered to bless people,
na wakaagizwa makuhani wawabarikie watu, kwamba Bwana kuangazia nuru za uso wake.
that the Lord will enlighten your face.
Kama Mungu hata kuangazia nuru za uso wake,
If Lord won't enlighten his face towards you,
na kama Mungu hataangazia nuru za uso wake maisha yako,
and he won't enlighten your life,
kama Mungu hataangazia nuru za uso wake akili yako,
and he won't enlighten your mind with his face,
kama Mungu hataangazia nuru za uso wake familia yako,
and he won't enlighten your family with his face,
wana uhakika huko gizani maisha yako yote.
that you are in darkness all of your life.
Kuna mtu anaongea naye?
Is there somebody I'm speaking with?
Namba mbili, katika hiyo
The second point,
nimesema mkono wa Mungu kwa maana ya matendo makuu ya Mungu.
I've said the hand of God, meaning his actions towards you, the great acts of God.
Matendo makuu ya Mungu, ametoa bahari ya Shamu.
He has divided the Red Sea.
Na namba mbili, kutafuta uso wa Mungu.
And the second thing is finding God's face.
Daudi anasema nitatafuta uso wako daima.
David says, I will seek for God's face always.
Kutafuta uso wa Mungu maana yake ni nini?
What does this mean?
Ni kutafuta uongozi wake.
It means seeking for his leadership, God's leadership.
Uongozi wa Mungu. Na Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu
And the Bible says, those who are led with Holy Spirit are the sons of God.
ndio wana wa Mungu. Watu wengi wameokoka, watu wengi ni watumishi wa Mungu, watu wengi ni watu wa Mungu, ni wana wa Mungu, lakini hawaongozwi na Roho wa Mungu.
Many people are saved or born again. Many people are servants of God. Many people are God's people. They are sons of God, but they are not led with the Spirit of God.
Uongozi wa Mungu.
God's leadership.
Unahitaji uongozi wa Mungu katika kila eneo la maisha yako.
You need God's leadership in every sector of your life.
Usifanye tu kwa akili zako,
Just don't do with your minds, but what has God told you?
lakini Mungu amekuambia nini? Uso wa Bwana umesema nini?
What does the God's face say?
Uongozi wa Mungu umesema nini kuhusu unachokifanya?
What does God's leadership say?
Na ndio Daudi anasema nitahakikisha itakuwa maishani mwangu, na akajipatia uhakika kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa
And David said, I will assure that it is within my life, and it will give me assurance that the Lord is my shepherd. I will not astray.
sitapungukiwa na kitu chochote.
I will not astray with anything.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
Wherever there is green grasses, I slept over there.
na kwenye maji ya utulivu huniongoza.
And with calm water he leads me with.
Tafuta uongozi wa Mungu kwa kila kitu unachokifanya.
Find God's leadership in everything that you are doing.
Umenipata vizuri?
Have you got me right?
Kwa hiyo ni chakula kidogo cha njiani.
That is just
Hello?
funny food.
Haiko katika ratiba, lakini Mungu ameleta ili tu pokea ka kitu kakusaidia.
It's not within the routine.
Namba tatu.
The third one,
Na kazi
Kazi.
ambayo imewapasa kuifanya.
Kazi ambayo mnapaswa kuifanya.
and the task that you are supposed to perform.
Kwa hiyo uko hapa, lazima nikuonyeshe kazi ambayo Mungu anataka ufanye.
So you are here. I must show you what God wants you to do.
Hujaja hapa uketi.
You have not come here to sit.
Hujaja hapa uimbe pambio.
You have not come here just to sing.
Hujaja hapa useme Bwana Yesu asifiwe.
You have not only come here to say praise the Lord, but you have come here because there is a duty of task.
Umekuja hapa kwa sababu kuna kazi. Kwa hiyo mjiandae, kwa sababu nakuwa nawapa kazi.
Therefore, get prepared because I will be giving you tasks.
Na msinungunike kwa sababu ya kazi.
And you must not complain about it.
Mmeletwa kwa sababu ya kazi.
You have been brought here because of tasks.
Mtalipwa na Mungu kwa sababu ya kazi.
And God must pay you because of the task.
Na mimi niko tayari kuwapa kazi.
And I'm ready to give you those tasks from God.
Na nashukuru watu ambao wameanza kuchukua jukumu la kufanya kazi.
And I thank God for people who have tried to do.
Baada ya kuonyeshwa kazi, sasa wanafanya kazi.
After being shown the task, then they do it.
Lakini kuna wengine bado wamevuta mablanketi.
But there Are people because there are people in spiritual realm, their ears, their mindset, their soul, they are sleeping.
Kwa sababu kuna watu katika ulimwengu wa roho, masikio yao, fahamu zao, nafsi zao zimelala. Hawa ni watu ambao wakifundishwa hawana mabadiliko.
And the people, when they are taught, they have no changes.
Hawa ni watu ambao ukiwachemsha
And the people, when you teach them, they don't get boiled when you boil them.
hawaivi. Hawa ni watu ambao hata ukiwatwanga hawawezi kuwa unga.
And the people, when you crush them, can't be flour.
Kwa sababu wamekuwa watu wasiofaa kitu.
Because there are people who they don't deserve.
Sipendi uwe mtu asiyefaa kitu.
I don't want the people who doesn't deserve things.
Ukawe baraka katika jina la Yesu.
Then go to be blessings in Jesus' name.
Amka mtumikie Mungu kwa uwezo wako.
Raise up and be awake and serve your God.
Amka mtumikie Mungu kwa kiwango chako.
Wake up and serve your God according to your might.
Tumia kipawa chochote na uwezo wowote ulionao.
Use the gift and the efforts that you have.
Mtumikie Mungu ili saa ya shida uwe na kitu cha kumwambia Mungu, nikumbuke.
Serve the God so that when you come into problem, you have something for God to remember you.
Mungu anakumbukaga watu kwa sababu ya kazi,
God have remember people just because of task.
na watu wanakumbuka watu kwa sababu ya kazi.
And people do remember people because of task.
Niliwaambia hata marehemu wenyewe wanapewaga.
I told you even the dates were,
Kuna marehemu aina mbili,
there are dates of two kinds.
japo wote wamekufa.
Though both of them have died.
Kuna marehemu na kuna hayati.
There are dates one and the late.
Sema marehemu na hayati.
Say the dead and the late.
Wewe ukifa utakuwa marehemu au utakuwa hayati?
When you die, whom will you be, the dead or the dead? The late.
Nauliza swali, ukifa utakuwa marehemu au utakuwa hayati?
I'm asking you, when you are dead, then will you be the dead one or the late?
Kazi zako ndio zitaamua.
Your efforts or what you did will determine.
Hata saa roho yako haipo, uwe na heshima at least.
Even now, you must be honored.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Hayati kwa sababu ya kazi yake.
The late one, because of his work.
Unasemaje?
What do you say?
Kazana sasa, pambana.
Then just work for it.
Kazi ambayo lazima ufanye nini?
The work or task that you must do it.
Wewe hujaja hapo, kaa hapa.
You have not just come here just to sit.
Umeletwa hapa kama chombo cha kazi, na lazima ujitoe kufanya kazi.
You have been brought here as a device for work, and you must give out yourself.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na katika maisha yako usisahau kutafuta vitu viwili.
And in all your life, remember to find two things.
Namba moja, uso wa Mungu.
The first one is God's face.
Namba mbili, mkono wa Mungu.
The second is God's hand.
Uso wa Mungu ni maongozi yake.
The God's face is just leading.
Mkono wa Mungu kutatulia mambo ambayo yamekushinda.
The God's hand is solves different problems.
Naamini umebarikiwa.
I believe that you are blessed.
Nikuongezea swali, jambo la ngapi hilo tumesema? La nne.
Let me add the fourth thing.
La ngapi hilo? La tatu eh? Aya, la nne ni kuwaombea.
The fourth one. It is praying.
Hilo andiko ndo atafutia siku nyingine.
I'll find you for that.
Au na wao katafute.
Or you might go and find it.
Yaani ni wajibu wa mtumishi wa Mungu kuwaombea watu.
The priest is responsible to pray for his people.
Sikuombei kwa sababu umeniomba nikuombee.
I don't pray because you have asked me to do so, but I pray because it's my duty.
Na kuombea kwa sababu ni wajibu wangu kukuombea. Na Musa anasema mimi sitaacha kuwaombea.
And Moses said, I will not leave praying for you, even if you get angry, but I will pray for you and not the bad.
Hata mkinikwaza, mimi nawaombea na siwaombei mabaya. Ni wajibu wa mtumishi wa Mungu.
It is the duty of the priest of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapigieni watumishi wa Mungu makofi mazuri.
Claps for God's priest.
Sasa twende kidogo tuingie katika jambo la muhimu sana.
Let's go and by important thing.
Tumeangalia mambo ya muhimu ya kuzingatia unapotoa,
We have looked about things to consider as you give.
na sihitaji kurudi huko, lakini nilianza kutambulisha kipengele kingine
I don't want to go back to them. But I started something new
cha ujumbe wetu
of our message
kinachohusiana na mambo, baadhi ya vitu vitakatifu.
that deals with the most holy thing.
Unajua wanasema baadhi ya vitu vitakatifu
Most of the holy things,
kwa sababu sitaweza kufundisha yote, ni nyingi sana vitu vitakatifu.
because I won't teach you, but some of them, there are many things that are holy.
Lakini kwa kifupi ni hivi, kitu kitakatifu ni kitu chochote kilichotengwa kwa ajili ya Mungu au matumizi ya Mungu.
But shortly is this, anything that is holy, it's anything that has been separated just for God only, or God's uses.
Hicho kitu inapata thamani ya heshima au inapata heshima
That it gets honor or value and glory than anything else.
na utukufu kuliko kitu kingine chochote. Naeleweka vizuri?
Am I understood?
Mungu aliwaambia Waisraeli wakati mwingine,
God told the Israelites,
mjiweke wakfu wenyewe, maana yake mjitenge wenyewe, muwe kwa ajili yangu ili niweze kuwatembelea.
you must concentrate themselves, that they must separate themselves to be just for God, so that I may come to you.
Sikiliza, mtu ambaye unaweza kujitolea kwake
Listen. A person by which you may give yourself to is the one that has intimate for him.
ni yule ambaye amejiweka tayari kwa ajili yako. Na unaweza kuwa na mtu lakini hujajiweka tayari kwake,
And you may have somebody, but is not ready just for him or for her, for you.
hujajiweka tayari.
Have Have you not seen?
Hata ndoa nyingi zina struggle kwa ajili ya hilo,
Even many marriages are struggling just because of so.
kwa sababu wanandoa wenyewe hawajafika mahali pa kujiweka wakfu kila mmoja kwa mwenzake.
Because the marriage people, they have not reached the situation of dedicating themselves to one another.
Kwa hiyo kila mtu anaishi maisha yake, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana njia zake, kila mtu ana mipango yake.
That's why everybody's living his own life. Everybody has his own thoughts. Everybody has his own way. Each man having his own path.
Hakuna aliyekubali kujiweka kwa ajili ya mwenzake.
There is no one that has constrained themselves.
Mimi niko kwa ajili ya mwenzi wangu, na nitahakikisha nitafanya wajibu wangu wote kwa uaminifu wote, kwa sababu Mungu atatuhukumu.
I am just because of my partner. And I will assure that I will do all my responsibility with all faithful, because God will judge us.
Lakini nataka nikwambie, hakuna chochote Mungu amekupa
But I want to tell you, there is nothing that God has given you that God won't ask you to be accountable for it.
ambayo Mungu atakudai mahesabu. Kodi hiyo ya usiku mtatolea hesabu.
Even the night one will be accountable for it.
Mulifanyaje kwa uzuri, kwa utakatifu?
What you did, goodly, holy, for it.
Kwa macho mnitazame, kwa sababu sihitaji kuwaonea aibu.
Open the eyes and look at me, because I don't want to feel shy before you.
Lazima niwaambie ukweli, ili siku mtakaposimama mbele za Mungu na msiseme hatukujua, mseme tu ni ujeuri wetu,
I must tell you the truth, so that when you go before God and didn't say that you didn't know, you say that it's just our arrogance, our pride
kiburi chetu ndio imetufanya tukakosea hapo, lakini si kwa sababu ulikosa wa kukwambia.
is what made us to go astray, but not because we lack somebody to tell you.
Na wale wengine bado hamko kwenye ndoa,
And you other by which you are not in marriage, then just abide it with you and wait for that time.
fungeni shingoni, isubirisheni wakati hilo. Vitu vitakatifu, vitu vitakatifu.
Holy things. Holy things.
Tulisoma Yoshua 6:17 kwa wale waliokuwepo,
We read Joshua 6:17 till 19 verse, and let us repeat again so that we continue from there.
mpaka 19. Naomba tusome tena alafu tuendelee kutoka pale. Na moja tuangalie Ayubu 35 na ule mstari wa 7.
And somebody look for Job 35, verse 7.
Na kuna maandiko mengine jana nilitoa.
And there are other words that I gave out.
Some kitabu cha Yoshua 6:17 19.
Let us for Joshua 6:17 to 19.
Karibu. Soma mwingine aliyepata jamani, muda unaenda.
Na mji huu mtakuwa wakfu kwa Bwana,
Mtakuwa wakfu kwa Bwana
Will be dedicated for God
mji wenyewe na vitu vyote,
na mji wenyewe na vitu vyote,
with the city with all things,
na mji wenyewe na vitu vyote
na vitu vyote
with all things
vilivyomo,
vilivyomo
that are in it.
isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tu tuliowatuma.
tulio watu.
Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, na ninyi mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma na vitakuwa vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana.
Amen.
Amen.
Sasa naomba nisikilize kwa kifupi.
Listen me in short way.
Vitu vitakatifu kwa Bwana.
The holy things to God.
Tunamaanisha nini tunapozungumza kuhusu vitu vitakatifu kwa Bwana?
What do we mean when you do say so?
Chukua maana hii kwamba vitu vitakatifu ni chochote kilichotengwa kwa ajili ya Mungu, au Mungu mwenyewe amejitengea akasema hii ni kwa ajili yangu mimi.
Take this meaning that everything that is holy is anything that has been separated for God, or God himself has separated it and he has said that this is for mine.
Ndio vinaitwa vitu vitakatifu.
That is the holy thing.
Kuna mambo mawili hapa.
There are two things.
Watu wanaweza wakatenga wakasema hii ni takatifu kwa Bwana.
People may separate them and they say that these are holy just for God.
Kwa mfano, kwenye kongamano la wiki mbili,
For instance, for the 2 weeks conference,
hizi wiki mbili ni tofauti na siku zingine zote, maana zimewekwa wakfu kwa Bwana, na mbingu iko tayari kusimamia wiki hizo zote,
these 2 weeks are different from all other days because they are dedicated for God. And heaven is ready to be with those 2 weeks because are the weeks that are separated because for God's will and God's purpose.
kwa sababu ni wiki ambayo imetengwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu. Najua kwa nini tukiandaa kongamano tunasema watu waombe.
And that's why do we say that people to pray for it?
Ni kwa sababu tunapoomba tunaachilia mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye hilo tukio
It's because when they pray, we live for the God's will on that service and destroy the other side opposite.
na kuharibu upinzani wa adui. Unaposema tuna masaa mawili ya maombi,
When you do say that there are 2 hours for prayer,
yale maombi ukishasema masaa mawili ya maombi, yale masaa sio ya kwako tena, yale ni ya Mungu tayari.
when you do say that there are 2 hours, the hours are not yours anymore. They are God's word
kwa kitendo cha kuongea kutoka kwenye moyo au makubaliano, na watu wakasema sawa.
for speaking from your hearts. They agree. And people say that it's okay.
Sasa wanapokubaliana, manake wametenga huo muda,
When they agree, they have separated the time, they have separated that day
wametenga hiyo siku, huo muda, mbingu inakuwa tayari
just for God and that heaven that is ready to make sure that there is a certain way that has been done.
kuhakikisha kusudi fulani limefanyika. Lazima tujue kuheshimu mambo tunayokubaliana.
We must know how to respect things that we agree with.
Unaelewa ninachosema?
Do you understand what I mean?
Moja eneo ambalo kanisa linapigwa na adui sana
One among the area that is the church has been destroyed with
ni eneo la wao kuweka wakfu vitu fulani,
is the area of dedicating something, a certain time, certain thing, and they don't fulfill.
muda fulani, vitu fulani, alafu hawatimizi, lakini wanataka Mungu atimize kwao.
But they want God to fulfill upon them.
Elewa kile unachofanya kwa Mungu ndio inavuta kitu fulani kwenye maisha yako.
Understand what you are doing to God, it attracts people things to you.
Kila tabia unayofanya kwa Mungu kuna kitu inavutia kwako.
Every habit or behavior that you are doing towards God, there is something attracting to you.
Kwa nini maandiko anasema msimtumikie Mungu kwa ulegevu?
Why does the Bible say that you must not serve God weakly?
Kwa sababu roho ya ulegevu itavutiwa kwako.
Because the weak spirit, it will be attracted to you.
Ukifanya vitu vya Mungu kwa ulegevu, roho ya ulegevu pia itakufuata wewe.
When you do it weakly, although that spirit will also abide you.
Maandiko anasema lolote mkono wako upatalo kulifanya, ufanye kwa nguvu zako zote unazojaliwa na Mungu.
The Bible says, anything that your hand agrees to do, then do with all your efforts that God has.
Biblia inasema kama unahudumu
But the Bible says that if you are serving, like I serve,
kama ninavyohudumu, usijibane bane.
don't bind yourself.
Tumia ujuzi wako wote, tumia maarifa yako yote, tumia nguvu zako zote, fanya hicho kitu kwa nguvu zako zote, ili Mungu aachilie nguvu zake juu ya maisha yako.
Use your own knowledge, use your own knowledge, use your own efforts, do it with all your might, so that may God may leave something upon your life.
Mungu analipa, na mimi ni shahidi wa jinsi unavyojitoa kwa Mungu.
God gives you. God pays back. And God is, I am a witness.
Mungu habaki na madeni ya watu.
God doesn't remain with some debts of.
Wewe tu ndio unaweza kuwa Mungu, lakini si Mungu.
You are the one who can be a liar, but not God.
Kuna mtu naongea na yeye, kama naongea na wewe sema amina.
Is there somebody I'm speaking with? If I'm speaking to you, say amen.
Kwa lolote la kimungu fanya kwa heshima ya juu sana,
Therefore, anything that you are doing for God, then do it with honor.
kwa sababu kuna kitu kinavuta kwenye maisha yako.
Because there is something that is attracting to you.
Halo?
Hello.
Niliwaambia jambo moja kuhusu wanawake wanaojifungua.
I told you something about the people who deliver, female deliver.
Anakula zaidi ya 500,000 miezi mitatu yuko ndani.
They eat for about 500,000, and the day coming before God comes with 5,000 and curses his generation and
Alafu siku anakuja madhabahuni, anakuja na 5,000. Analaani kizazi chake na huyo mtoto. Roho ya laana inaingia kwa huyo mtoto.
the cursed spirits, it goes to that children.
Roho ya kutokuthaminika.
Time. The unvaluable spirits.
Ndio maana na watoto wengine kila mahali akienda anasukumwa, shuleni anasukumwa, huko anasukumwa, kila mahali anasukumwa, hawawezi wakakaa.
There are some children when there are some children when they go everywhere, they are just being abided.
Wao kuna nguvu. Wao kuna nguvu inamshikilia mtu mahali.
Something from God is abide some or attract some.
Kuna watu wakisimama mahali, huwezi hata uwapige, fanya unachoweza, lakini huwezi kuwatoa hapo.
There are people who stand somewhere. Even if you fight with them, you can't take them away from that because there is power that is taking them.
Kuna nguvu inawashikilia watu. Na kuna watu wepesi kama karatasi,
And there are people as simple as or weak as
wanasukuma sukuma tu kwa sababu hawana nguvu katika miguu yao.
they have nothing more power within their heart.
Kwa hiyo kuna vitu tunavitenga kwa sababu ya Mungu, muda kwa sababu ya Mungu, vitu kwa sababu ya Mungu.
There are things that we separate because of God, time because of God, things because of God or property.
Unaposema nitakuwa naamka saa 9 kuomba, mbingu inaweka rekodi ya hiyo.
When say that I'll be awakened at 3 a.m., God, the heaven puts the record for it.
Na kuna malaika wanaambia kisheni mnahudumia huyu mtu kwenye hii nafasi kila wakati.
And there are angels that are told to serve you for this time.
Sasa watu wangapi wamedanganyia Mungu njiani?
There are many people that have deceived God.
Watu wangapi wamedanganyia malaika wa Mungu njiani?
How many of you have deceived God?
Alafu wanataka kesho Mungu awaheshimu.
And they want God to honor them or respect them.
Wanataka kesho Mungu awatendee mema.
For God to do good to you.
Wakati walimdharau Mungu, walimuona kama hakuwepo.
And you despise God. And you saw like he wasn't there.
Biblia inasema wawili wenu watatu mtakapopatana kwa habari ya jambo lolote duniani,
The Bible says when two of you or three you agree just because of something, God becomes between you, among you, and comes to fulfill what you have agreed with.
tayari Mungu anakuja hapo katikati. Yuko hapo kwa ajili ya kuwasaidia kutimiza hilo jambo. Mungu yuko hapo kwa sababu amepata nafasi, amepata fursa.
God is there because he has got a chance. He has got a chance.
Mambo mangapi mnakubaliana na mfanye,
How many things that you agree with and you don't do it?
alafu mnamweka Mungu yuko hapo katikati anawashangaa.
And God is between you and just
Kuna watu Mungu anashika vichwa kila siku kwa ajili ya maisha yao,
there are people that are getting trouble within their head so much just because they are not promises keepers.
maana si watu wa kutunza maagano. Na moja ya roho mbaya ya siku za mwisho
And one among the bad spirits of the end days,
Biblia inasema watu watakuwa sio watu wa kutunza maagano.
the Bible says that the people will be not promised covenants.
Wao unavunja agano, lakini saa unavunjiwa agano unalalamika.
You just put a covenant and you just break it.
Watoto wako wanavunjia maagano.
Your children will break the covenant for them.
Mume wako anakuvunjia maagano.
You break the covenant for your husband.
Mume wako anakuvunjia maagano.
You break the husband. You break the covenant for your husband.
Kumbe wewe mwenyewe ndio ulianza kuvunja maagano wewe.
But you are the one who broke it first.
Kwa sababu sio mtu wa maagano.
Because you are not a covenant one.
Kuna watu wamepoteza kuaminiwa na Mungu, mpaka na watu pia.
There are people who have lost trust from God, even people also.
Mpaka watu pia. Kwa sababu sio watu wa kusimamia kauli zao.
Even people. Because they don't stand to withhold with what they are saying.
Biblia inasema askofu hataki kuwa mtu wa kauli mbili.
The Bible says that a bishop, he or she must not be a person of two.
Unasema leo asubuhi nyeupe, kiamka kesho unasema nyekundu.
You are saying this in the morning, and tomorrow you say the red one.
Ni moja tu inatakiwa kwa masihi wa Bwana.
It's one that is believed.
Ukisema nyeupe ni nyeupe.
When you say white, it's white.
Hata kama unakatwa shingo ni nyeupe tu.
Even though that you have been slaughtered, it is white.
Na Mungu amenijalia hiyo neema.
And God has given that grace.
Na hii nimekuwa nikiwaambia hata viongozi wangu.
And I've been telling also my leaders,
Moja ya kitu mnapaswa kujua hata ninyi hapa.
among the things you're supposed to know, I'm a person that is straight.
Mimi ni mtu nimenyooka namna hii. Na ndio maandiko anataka hivyo.
And though that is what the Bible needs.
Na ningetaka nizae watu wa namna hiyo.
And I want to bear people like that.
Maana kuna watu wana roho ya nyoka.
Because there are people like serpent spirits.
Akisema nyekundu hamaanishi nyekundu, anamaanisha blue.
When he says red, he means blue.
Mimi nikikwambia kitu hapana ni hapana.
When I tell you no, it's no.
Na mimi nikisema hapana ni hapana kweli, mpaka unitoe hapo.
And when I say no, it's no.
Unitoe kwa sababu unasema ondoka, nipe sababu mpaka nirizike.
You must give me a satisfactory point for I to say yes.
Usinisukume sukume tu. Mimi siwezagi hiyo, hiyo sijaumbwa. Hiyo mimi sijaumbwa, mimi nimeumbwa kwa style yangu tu.
I'm created for my own way.
Unaelewa ninachosema?
Are you understanding?
Na kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe amevimeshe.
And there are things which God have mentioned them, amevitaja, and he has said, this is for me.
Akasema hii ni kwa ajili yangu. Nilitoa mfano.
I gave an example.
Nikasema
I said,
unaona hicho kitu ulichokalia.
you see the chair that you have sat on up on it, that chair, its value
Hicho kiti thamani yake ni kubwa kuliko sofa set iliyoko nyumbani kwako.
is greater than the sofa set that you have within your house.
Kwa nini?
Why?
Ijapo imenunuliwa na kidogo.
Though it is cheap, when it has been brought, it was being dedicated because of God.
Ilipoletwa iliwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Unaelewa kwa nini nakuwa mkali nikiona watu wanatumia vitu vya Mungu ovyo?
Why do I get angry or I'm rude upon those people who use that things harsh?
Kwa sababu mimi ni mlinzi wa vitu vitakatifu.
Because I'm a guy, a God.
Ukamuulize Eli,
Go and ask Eli,
ukaulize hata kina Nebukadneza, walichukua vyombo vya hekaluni,
go ask Nebuchadnezzar. They took the things from
sahani, vyombo vya madhabahuni, wakatumia isivyo.
the altar and they used it ineffectively.
Na Mungu hakunyamaza.
And God wasn't quiet.
Na hata watoto wa Eli walipigwa mpaka baba yao,
And even the children of Eli, they were being punished
kwa sababu hawakujua kuvithaminisha
because they didn't know how to value the holy things.
vitu vitakatifu. Wewe unaweza kuona ukiharibu kitu, unaona baba amekuwa mkali, sio mimi.
You can destroy something and you see that I get angry with it.
Kuna saa sio mimi nakasirika, ni Mungu anakasirika ndani yangu mimi hapo.
There is a time that I'm not angry, it's God who is angered inside me.
Na kuna saa utaona uzuri wangu
And there is a time that you see my goodness or kindness, and you must know it's not me.
na ujue sio mimi, ni Mungu tu anajitokeza kwa namna tofauti tofauti ndani yangu.
It's God that reveals within me in different ways.
Kuna watu, kuna njia huwa Mungu ananionyesha kuhusu maisha ya watu.
There are things that shows me upon you.
Ziko njia nyingi, lakini kuna moja ambayo nimeona imekuwa kubwa sana kwangu.
There are many ways that God do so, but there is one way.
Mimi naweza kukutana na wewe nikiangaliana na wewe hivi,
I may meet with you on the road, then I just look at you.
naweza kusikia na kuchukia.
I must say that I do hate you
Nasikia mpaka kama iwezekana nikupiga hata makofi.
until I want to slap you.
Natamani hata si hata kusikia sauti yako.
I wish even to not hear your voice.
Alafu nikitafuta kwa nini sina ugomvi wote na wewe, hata mwenyewe nashangaa.
And when I find the reason behind, I have no any, and even astonished.
Mungu ananiambia hivyo ndivyo unavyojisikia vibaya juu ya huyo mtu.
And God tell me, that is how I feel bad upon that person.
Kuna mama mmoja miaka fulani alikuja hapa akiwa na mtoto ameparalyze.
There are certain woman, certain years, came here with a paralyzed child.
Hii niliwahi kutoa ushuhuda huu tena.
I gave out this testified this.
Alikuta siku hiyo watu walikuwa wengi tunawahudumia.
She came the day that there were many people that I was serving.
Imani yake ikasema nikichukua udongo kidogo kwenye hii eneo la kanisa, ili ujue hapa sio mahali pa kawaida.
And my faith said that when I take that from here, so that you may know that this is not a place of normal.
Yaani wao wengine kitendo cha kukanyaga tu mazingira haya,
The moment that you have stepped on this environment, there is something that is happening.
kuna vitu vinafanyika. Ndio maana hata sasa ukisikia mambo yamekuchanganya akili yako,
There are even sometimes when you feel confused, don't go to the garden.
usiende garden huko, njoo kwenye madhabahu ya Mungu.
Just come here to the altar of God.
Kaa tu.
Just sit.
Zunguka tu hapo, tafakari matatizo yako hapa.
Sit and meditate your problems here.
Nakwambia ukitoka hapo umepata majibu na Mungu ameleta majibu hata kama hujaomba.
You'll go away from here even though you have not prayed, then you have solved your problems.
Kwa sababu hapa ni mahali patakatifu.
Because it is a holy place here.
Amen.
Halo, halo, halo.
Hello, hello, hello.
Halo.
Hello.
Kuna mtu naongea naye?
Is there somebody I'm speaking with?
Kuna mtu anapokea kitu fulani?
Is there somebody receiving something?
Ndio, nashukuru Mungu.
I do thank God.
Kwa hiyo akaja hapa akakuta watu ni wengi.
Therefore, she came here and found and met people
Akasema anachukua kaudongo tu, nitamlambisha mwanangu.
and he said that I'm just taking a dust. I will just apply it to my son.
Mimi sitoagi udongo,
I don't give out dust.
ni imani yake tu, kwa sababu kila mtu ana ufunuo wa kumkutana na Mungu.
It's just her faith. Because everybody has some revelation of him meeting with God.
Akachukua udongo akamlambisha ile mwana aliye paralyzed.
He took the dust and ate it.
Alikuwa ametoka Moshi, amerudi Moshi, amefika, amembeba mtoto akijua bado ameparalyze.
The one who was paralyzed. When he went back to Moshi, he has carried the baby, knowing that the baby is paralyzed still.
Alipofika, aliposhuka kwenye gari Moshi, anashangaa mtoto anataka kukanyaga chini.
When she has, after boarding the car down, she has just felt that the child wants to walk.
Na yule mtoto akatembea mpaka leo ninavyoongea ni mzima mpaka ninavyoongea.
And the child is still walking even today.
Sasa sikiliza, miaka ikaenda.
Listen to me. The years passed, and I knew about this.
Nilijuaje habari hii? Alijileta mwenyewe baadaye.
She came afterwards herself.
Ikapita miaka kama miwili akaja hapa.
And it just passed like only 2 years she came back.
Alipokuja tu mbele yangu namna hii, huwa nakuangalia uso kwanza.
When she just came, I just look to you.
Mimi nikutana na wewe mahali pa kwanza pa kukuangalia
When I just met with you, at the first place I look at you, it's your face.
ni uso wako. Uso wako haitapishana na nafsi yako.
Your face, it won't go astray with your soul.
Sikiliza, kamuulize nani yule aliwekewa alama usoni? Kai. Kai.
If you don't believe, go and ask Cain.
Kwa sababu kuna watu wanatembea na alama.
Because there are people who are walking with marks.
Na kuna alama za Mungu, kuna alama za kishetani.
There are God's marks and satanic or demonic marks.
Na ukiwa na roho ya Mungu na jicho la rohoni, utagundua.
And if you have the God's spirit and the spiritual eye, then you'll recognize.
Kama unafikiri natania kuhusu uso, kamuulize Musa wakati amekaa katika uwepo wa Mungu, uso wake ulikuwa unang'aa mpaka watu walishindwa kumtazama.
If you think that I'm joking about this, go and ask Moses when he was within God. His face was light, and people won't look at him.
Kuna kitu kinatembea mbele ya uso wako, wewe unajua haujui,
There is something that is working upon you, on your face, whether you know it or not.
na mengine inasababishwa na mambo unayofanya ya ovyo ovyo, italeta mambo ya ovyo ovyo.
And others, they are being caused with what you are doing, and it brings randomly things.
Na kuna vitu umefanya kwa Mungu.
And there is something that you do with God.
Unapokaa na Mungu, tafuta uongozi wake, uso wake
And then you sit and look for his leadership, his face.
reflect. Unaelewa? Kuna taa ukiwasha hivi ukimulika,
There is a light that you just light it on.
unaenda inakurudia vile.
It reflects back.
Basi ukikaa kwenye uongozi wa Mungu, uso wa Mungu unaumbika ndani yenu.
When you stay in God's leadership, his face is being created within you.
Paulo anasema nini mtume Paulo?
Apostle Paul, what does he say?
Ninaonea ninyi utungu.
I do feel pain for you.
Naonea yes. Ninyi watoto ninyi vitoto vichanga
You, the infants one,
ambaye nimemuumba Kristo ndani yenu,
whom I have created Christ within you,
lakini sasa amebomoka bomoka.
but he has just destructed.
Tunapokufundisha tunamuumba Yesu ndani ya moyo wako.
When we teach you, we create Jesus within you.
Yesu sio yule ambaye unamuonaga kwenye sinema.
Jesus is not the one that you watch him on cinema.
Sio huyo, sio huyo.
He's not the one.
Na mimi sina hakika ni Yesu yupi unayemfahamu wewe.
And I don't assure myself which kind of Jesus that you know within.
Na mbaya sana, hakuna namna tunakuletea Yesu kwa namna ya mwili umuone mguu wake na pua yake.
And bad enough, you don't bring Jesus before you so that you see his nose and leg.
Yaani tunajaribu kumleta kiumbe cha rohoni
We just bring in the spiritual realm in fleshly so that you may receive.
kwa mtu wa mwilini ili aweze kupokea. Ndio Biblia inasema mambo ya rohoni kwa watu wa mwilini
That's how the Bible says. The spiritual things to the flesh one, it is ignorance.
ni upuuzi, na tena si upuuzi tu, watu wa mwilini hawawezi kujua mambo ya rohoni.
And not only ignorance, but the flesh one, they cannot know the spiritual one.
Kama kuna kazi tunafanya ni kukutengeneza uwe mtu wa rohoni ili ukutane na Mungu ambaye ni roho.
If there is the work task we are doing, it is meant to be the spiritual realm one, so that you may see the God who is spiritual.
Na kama utabaki katika mwili na unataka kumwona Mungu katika mwili, dada yangu na kaka yangu, utamjua yule Yesu ambaye anaonyeshwa kwenye sinema,
And if you will remain in the fleshly, and you want to see God fleshly, my sister and brother, you just know the Jesus who is
na sio huyo Yesu ninayemhubiri mimi hapa,
and not the one whom I'm teaching or preaching, and not that that is a certain German who acted.
wala sio huyo. Huyo ni Mjerumani mmoja tu aliigiza. Yesu ni nani basi?
Who is Jesus by then?
Ni yule aliyetembea juu ya maji.
Is the one who walked upon the water.
Yesu ni nani basi?
Who is Jesus?
Ni yule aliyejitoa msalabani kwa ajili yako.
Is the one who was crucified for you.
Yesu ni nani basi?
Who is Jesus?
Ni yule ambaye aliingia ndani ya nyumba pasipo kufunguliwa mlango wala dirisha.
Is the one who entered the house.
Yesu ni nani basi?
Who is Jesus then?
Ni yule aliyesamehe watu dhambi zao.
Is the one who forgives their sins.
Yesu ni nani basi?
Who is Jesus then?
Ni yule aliyefungua macho ya vipofu.
Is the one who opened the eyes of the blind.
Yesu ni nani basi?
Who is Jesus then?
Ni yule aliyenyoosha miguu ya vilema.
Is the one who made the lame walk.
Yesu ni nani basi?
Who is
Masai unayemuona.
Is the one who transformed that Maasai.
Oh! Haleluya!
Hallelujah.
Aliyebadilisha majambazi
The one who transformed the robber, they stopped robbing.
wakaacha kuiba. Aliyebadilisha makahaba wakaacha ukahaba wao.
The one who transformed the prostitute, their prostitution.
Aliyebadilisha wavuta bangi wakawa watumishi wake.
The one who transformed the and they did.
Yesu ni nani basi?
Who is Jesus then?
Wow!
Who?
Yukoje huyu mwanaume?
How is this man?
Huyu ambaye dunia yote inaimba habari zake.
The one who all the world is talking about him.
Huyu ambaye alifufuka siku ya tatu.
The one who resurrected the third day.
Huyu ambaye ameenda kuandaa makao.
The one who gone to prepare the place.
Huyo ni nani basi?
Who is that then?
Huyo ambaye wanawake na wanaume usiku na mchana wanamfuata na wanamwimbia.
The one who day and night sing for him.
Huyo ni nani basi? Huyo ambaye ametuketisha mahali hapa.
The one who has sat here.
Huyo ambaye ametukutanisha mimi na wewe mahali hapa.
The one who has met us here.
Huyo ndio Yesu ninayesema habari zake.
That is the Jesus whom I'm speaking with.
Hana mwili huyo.
He has no flesh body.
Hana pua kama ya kwako.
He has not the nose as you.
Yeye ni roho.
He is spirit.
Na lazima awe mtu wa rohoni ili umpate Yesu wa rohoni.
And he must be spiritual in order to get the spiritual Jesus.
Na huyo ukimwona hautamwacha.
And when you saw him, you won't leave him.
Huyo ukikutana naye maisha yako yanabadilika.
When you meet him, your life is transformed.
Huyo ukikutana naye historia yako lazima ibadilike.
When you meet him, your history is transformed.
Haleluya!
Hallelujah.
Na huyo ndiye tunayemtumikia.
And that is whom we are serving.
Ndio maana sisi ambaye tumemwona wakitusema hatuachi utumishi kwake.
That's why us whom we have seen, when you just say about us, we don't leave servantship.
Sisi ambaye tumemwona wakitusengenya, masengenyo yako ni mafuta kwetu.
Whom we have seen, when you gossip us, you are gossipers,
Yesu aina gani huyo basi?
the kind of Jesus, the man who made the politicians, the religious, and did not.
Huyo mwanaume ambaye aliwafanya wanasiasa, watu wa dini wakakosa usingizi. Huyo ndiye mwanaume ninayesema habari zake hapa.
That is the Jesus I'm speaking with.
Juzi hapa kuna binti yangu mmoja alikuja ni mjamzito.
The previous day, there was a certain lady came which
Tulipotoka hapa akaja ofisini kwangu na tumbo lake.
after here she came with on my office and said that when I just saw her, I see a son, and I told her,
Baba dadi niombeeni kanifungue. Nilipomcheki namna hii, nikaona kitoto cha kiume tumboni kwake. Nikamwambia, wewe umebeba mtoto wa kiume tumboni kwako.
you are paired a son within your stomach.
Oh! Jana usiku saa 8 alijifungua mtoto wa kiume.
Yesterday at night, he gave birth to a son.
Huyo ndiye Yesu ninayesema habari zake.
The Jesus whom I'm preaching.
Kuna miwani hata akikuvalisha unaona vitu wengine hawawezi wakaona.
There's a glasses that you see things which other people
Unasema vitu wengine hawawezi wakasema.
say what which other people don't say.
Unavunja marufuku.
You give up the restrictions.
Injili ni nguvu ya Mungu.
The gospel is God's power.
Lakini kwa wapumbavu ni upuuzi.
But the ignorant ones is ignorance.
Lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
But the saved one is the gift of God.
Unatoa kwenye kanisa, unawapa watumishi. Wao watu wa rohoni wanajua hawatoki kwa watumishi, wanatoa kwa Yesu, maana ni roho wanamuona.
The spiritual ones, they give out because they know that they are giving to the servants because it is the spirit whom they see.
Kwa hiyo wao wanamuona mtumishi, kwa rohoni wanamuona Yesu.
Therefore, they just see the servants of God. Spiritually, they see Jesus.
Na hiyo ndio shida ya kanisa kubwa, kwamba kuna watu wa mwilini sana, watu wa mwilini sana wanafanya kila kitu cha kimungu kwenda kwenye mwili.
And that's the big problem in the church. That it has fleshy people. Fleshy people. They do each and everything of God's doing fleshly.
I say utachelewa,
Will be late.
mtafute uso wake, acha akutokee.
Find seek for his face. Let him reveal to you.
Hata ukate ushingo huwezi mwacha.
Even if you get slaughtered, you won't leave him.
Unaanzia wapi?
Where will you start?
Petro akasema nikuache niende wapi?
Peter said that how should I leave? Where should I go then?
Nikuache niende wapi?
I leave him, where will I go?
Maana nikitoroka nitarudi kwake tu.
Even if I go away, I just come back.
Yeye anaitwa Mtakuja,
He is called that he will come out.
mwanaume mzuri, mwanaume ajue kupenda, mwanaume ajue sikitiko, mtu wa huruma nyingi, aliyebeba maumivu yetu, aliyebeba masikitiko yetu.
A good man. A man who knows how to love. A man who knows sorrows. A person full of mercies. A person who carried our pain. The one who carried our sorrows.
Nani aliye kama yeye?
Who is like him?
Vitu vitakatifu,
The holy things.
vitu vitakatifu
Holy things.
tulivyovitenga sisi kwa ajili yake,
That you have separated for him,
alivyovitenga yeye kwa ajili yake.
and the ones he separated himself for himself.
Acha nikwambie kitu kabla sijatoka hapa, niweke msingi kwenye hii, maana ndio naweza kuendelea mbele.
Let me tell you something before I go away. To put a foundation on this because I may move on.
Wewe nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Umewahi kujua umuhimu wa mahali popote panapotengwa kwa ajili ya Mungu yoyote?
Have you ever known the importance of something or somewhere that has been separated for God?
Umewahi kujiuliza kwa nini watu wanaenda kuhiji mahali fulani?
Have you asked yourself, how do people go and adore somewhere else?
Hivi unafikiri wanaendaga tu kwa sababu ni sheria kwenda au kuna vitu wanakutana navyo?
Do you think they just go because it is their principle, or they go because there's something they meet with?
Hakuna matokeo wanakutana nayo.
There are no impacts that they meet with.
Kila Mungu ili ajidhihirishe mahali
Every God to reveal himself somewhere
anahitaji eneo.
is how he goes.
Kuna madhabahu kwa maana hii.
There are altars in this meaning.
Madhabahu kwa maana ya kitu cha kiroho.
The altar meaning that spiritual something.
Unajua hii huduma ni madhabahu.
You know, this ministry, it is an altar.
Katika ulimwengu wa roho iko mahali fulani.
In spiritual realm, it is somewhere else.
Ile iliyoko mahali fulani ikazaa hiki unachokiona.
That is somewhere else. It has appeared this Lord you see.
Na hiyo madhabahu haiji mpaka imeingia kwenye moyo wako.
And that altar, it doesn't come till it has entered inside the person's heart.
Kwa mimi hapa ni madhabahu.
Therefore, I am his altar.
Na ndio maana Mungu hakuweka hii madhabahu hapa mpaka amenipata mimi.
And that's why God doesn't put this altar here till he has got me.
Unajua ndio maana Mungu anaheshimu mtumishi wake
That's why God respects his servant than we think.
kuliko unavyofikiri. Biblia inasema tuonekana hatuna heshima,
The Bible says that we do sin that we have no respect, but we have great respect because God knows our value.
lakini tukiwa na heshima kubwa sana, kwa sababu Mungu anajua thamani yetu. Ndipo nikakumbuka mtumishi mmoja alienda vitani,
That's why I remembered somebody, a certain servant went to the warfare,
alienda kuhubiri wakati wa vita kwenye nchi fulani,
went to preach in where there is war, civil wars, and the soldiers of that country, of his country,
na wanajeshi wa nchi yake walienda na wao kufanya vita kwenye hiyo nchi.
they went to do conflicts or civil war.
Wakati watu wanapigana vita, yule mhubiri alikuwa anahubiria habari njema, anakuta wengine wamepigwa risasi wanakata roho, anaambia sema, Yesu nipokee, nisamehe dhambi zangu.
As the people were fighting, that preacher was preaching about the gospel, and others were being shot. And said, they told those victims, God received me, forgive my sins.
Yeye anakuwa anafanya kazi ya kuokoa roho za watu.
And he was just doing the ministry of saving other people's life.
Akafanya kazi kubwa sana kwa muda mrefu, na wale wanajeshi wakapigana sana na wakashinda vita.
And he did a great job in that. And those soldiers fought a lot, and they got victory.
Miaka ikapita, inabidi waanze kurudi awamu kwa awamu
And years passed, they came as in just semesters in back to their countries.
kwenye nchi zao. Unajua nchi ikienda kupiga mahali hairudishaji majeshi yao kwa haraka, ni kwa awamu kwa awamu, na wengine huwa hawaondoki kabisa kwa sababu fulani fulani ambayo sitaki kusema hapa.
When a certain country goes to fight, they don't come back all of them, and others they remain there because of certain reasons that I don't want to say here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa siku ya siku wale mashujaa wanarudi,
Therefore, the day when the warriors came,
na yule mhubiri alikuwa kwenye hiyo ndege.
and that preacher was in that flight, and by the time they were,
Wakati wanashuka kwenye ndege, alishuka mtu ambaye amechakaa sana, yule masi wa Bwana.
he came a person who was, and that servant of God, they aren't valued.
Hawathaminiki, hawana heshima kwa wanadamu.
They have no respect to human beings.
Kazi yao ni kama tu watu ambao wamekosa kazi,
Their work is like the jobless one.
kama watu ambao wamechanganyikiwa.
As the people who are confused, that's how people do see us.
Ndivyo watu wanavyotuona. Paulo anasema tumeonekana kama takataka
Paul says that you have been seen as rubbish in this world.
katika dunia hii. Sikilize vizuri.
Listen me carefully.
Wakati wanashuka, rais wa nchi yao
By the time they were down, the president of their country
alikuja kupokea wale wanajeshi, wale mashujaa waliopigana vita.
came to receive the warriors.
Mkuu wa majeshi yuko pale,
The great soldier over there came and they were saluted.
viongozi wakubwa wa serikali walikuwepo pale, wanapigwa saluti. Wengine walikuwa wanavalishwa nishani.
And others were being given medals.
Wakati yule mhubiri anashuka, hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kumpokea.
And when that preacher was writing down, there was not even one who came to receive him.
Akasikia moyo umeinama.
And he felt like thankful.
Kazi kubwa nimefanya, nimepigwa kwa sababu ya Injili.
The great job that he did. I was painful just because of the gospel.
Niliacha familia yangu, wameishi kama yatima.
I left my family, and they have left like orphans, and no one who cared for my family, and no one who knew how I was living, and no one who had mercy upon my life.
Hakuna mtu anayejali familia yake, hakuna mtu anajua anaishi vipi, hakuna mtu mwenye huruma juu ya maisha yake. Alitoa maisha yake kwa ajili ya roho za wengine.
And I gave my life because for the others people's soul.
Aliposhuka kwenye ndege namna hii, kaona umati wa watu,
And when he came down from that flight, he saw a lot of people, many people, many people who they have come to take the soldiers, their victory ones.
kaona watu wengi sana wakija kulaki makomando wao, washindi wao, wanavalishwa taji, wanapigiwa mabomu ya heshima,
They were being given crowns. They were being bombs of victory.
na yeye yuko pale tu, yeye yuko pale tu.
He was just there.
Wakati anashuka anaenda tu mwenyewe mwenyewe, anauliza Mungu, mbona hata mimi sijapata watu wanayetambua kazi yangu?
And by the time he was just going himself, asking God, why I don't have even somebody who recognized my work?
Akasikia sauti ikimwambia, mtumishi wangu, hawa wanapongezwa,
He had something here from my servant.
They are being congratulated and they have been received because they have came to.
na wanapokelewa, maana wamefika kwao. Wewe haujafika kwenu, na siku utafika kwenu, Masihi wangu, heshima unayoona hapa haitakuta hata mara hata kidogo heshima ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
You have not reached to your place. And the day you reach there, my priest, the respect that you get, it is more than this one. It's the respect which God has prepared for you.
Paulo anasema tumeonekana kama takataka, tumetupwa huko na huko.
Paul says, you have been seen as rubbish. You have been thrown everywhere.
Paulo anasema, anawaambia hata kanisa analolifundisha, mnapaswa kutoa, mlipaswa kunisafirisha kwenye huduma yangu, mlipaswa kulipia gharama za maisha yangu.
Paul says, even telling the church that is teaching, you are supposed to give. You are supposed to take me to the ministry. You are supposed to pay the cost of my life.
Niliacha kuwafundisha, maana niliona nikiwafundisha kwa ufahamu mliokuwa nao mtaanzisha maneno.
I left teaching you. Because when I saw that when I teach you, with the knowledge that you have, you will start gossiping.
Anakuja kujinufaisha kwa ajili yetu, anakuja kutafuta pesa kwetu, hawa watumishi wa tumbo tu.
And he has just come to beneficial from us. These are just stomach priests, and say that I've left you.
Akasema nimewaacha, lakini haikuwa hivyo.
But it wasn't so.
Ukweli ndio huu, mlipaswa kuigharimikia injili niliyohubiri, mlipaswa mlete matoleo, maana watumikao madhabahuni wanakula madhabahuni, wanatajirikia madhabahuni.
The truth is this. We were supposed to be costful the gospel, what that I took. We were supposed to bring the givings offering. Because those who serve within the altar, they do it from the altar. They get rich from the altar.
Lakini kwa sababu ya fahamu zenu bado ni za mwili mwili,
But because of your knowledge, fleshy knowledge,
nilichelea kuwafundisha hiyo.
then I was delayed in teaching.
Ndio maana saa nyingine Paulo akasema, ili kuondoa hizo fikra za kijinga ndani yenu, niliamua kutenga muda mwingine, badala ya kuhubiri ilibidi nikaanza kushona mahema,
And that's why sometimes Paul says, so that to remove those kinds of limitations from you, I separated a certain time instead of teaching. Then I started making the tent.
nikalima kashamba, nikafanya kabiashara.
I did a business because I wasn't supposed to do so.
Kwa sababu haikupaswa hivyo, ilipaswa asimame kwenye injili, maana kuna watu wameitwa kwenye huduma muda wote,
I was supposed to stand with the gospel. Because there are people who are being called to serve always.
na kuna watu hawajaruhusiwa kufanya hivyo, na kuna watu wameruhusiwa, lakini kanisa halijui hayo.
And there are people who are not permitted to do so. And there are people who are permitted to do so. But the church doesn't know.
Na tumepoteza watumishi wenye nguvu kwa sababu kanisa halijui kusimama na watumishi.
And we have lost a lot of servants with power. Because the church doesn't know how to withhold those servants.
Watu wanajua kupokea kwa mtumishi.
They do know how to receive from servants.
Ni watoto wanaopenda kunyonya kwa mama yao.
They are the children who like to lactate from their mother.
Mama akikaa, mama toa ziwa,
When a mother sees, they want to lactate.
wanavuta wanavuta wanavuta, mama ananyong'onyea tu, mama ananyong'onyea tu, mama ananyong'onyea tu, mpaka mwishoni anaanguka.
Lactate and lactate and lactate. And the mother is weak. The mother is weak. The mother is weak. Till the end, it falls down.
Na wale watoto wananyonya hata marehemu.
And the children, they also lactate the dead one.
Kuna saa washirika wananyonya marehemu.
There are sometimes that
Unataka mtumishi akupigie maombi, amelala njaa jana, ni sawa amekufa tu,
you want for the priest to pray for you, and he has slept hungry. It's like he's dead.
hujui maisha yake, na unataka akuinue.
You don't know his life. And you want to raise or lift you.
Hebu nikwambie kitu moja ya kazi kanisa inafanya, hakuna mtu anaweza kufanya,
Let me tell you something. Among the job that the church is doing, your task, it is healing your souls.
ni kuponya nafsi zenu. Hakuna kundi la siasa linaponya nafsi za watu,
There is no any political group that is healing your soul.
kanisa ndio linaponya.
The church heals.
Wale wengi watu ambao linainua nafsi zao kila itwapo leo, wanaoanguka chini ni wengi kuliko maelezo.
Let me tell you, people who they lift their souls every day, who are falls down, they are as many as how many times you came here?
Mara ngapi umekuja hapa? Ni kama ulitukokota tu kuja hapa.
It's like you grabbed yourself robe and you say that this is my end.
Ulikuja ukisema hapa ndio mwisho wa kwangu, hiki ndio mwisho wake, kile ndio mwisho wake.
This is my end. That is the end.
Kwa neno la madhabahu ukaondoka, umeinuka hapo.
By the word from the altar, you came and you will rise again.
Mara ngapi umepoteza thamani yako wewe hapo,
How many times you have lost your value?
heshima yako, umepigwa huko, sio mume, sio mume, sio na, umepigwa na kila mtu.
You are respected. You have been fought there. You have been fought with everybody has been.
Wakati mwingine wengine walikuwa na kamba ameshikilia, wanaenda kujinyonga.
Sometimes other of you came with ropes, you are going to hang yourself.
Na hapa ninakumbuka kijana mmoja miaka iliyopita, nilikuwa nahubiri mkutano mahali.
That I remember a certain youth, the past years, I was preaching somewhere.
Wakati nahubiri kwenye ulimwengu wa roho, ninaona kijana ananing'inia juu ya mti.
And by the time I was preaching, in the spiritual realm, I saw a certain youth hanging, and I heard God told me, give out a
Nasikia Roho Mungu akiniambia, tamka, toa tangazo, wale ambao wanataka kujinyonga popote walipo, usijinyonge.
anyone who want to hang yourself, don't hang yourself.
Yesu yupo kwa ajili yako.
Jesus is with you.
Bado lipo tumaini tena.
There is hope again.
Njoo, Yesu anakuita.
Come, Jesus is calling.
Hiyo sauti ikaenda na Mungu, ikagusa moyo yule mtu, akaondoa kamba, akaja kwenye mkutano na kamba.
That voice, it went with God. Touched the heart of that person. And he removed the hope. And he came at the congregation of the rope.
Na shangaa mtu anakimbia mbele ya madhabahu akiwa ameshikilia kamba yake, anasema, wewe mhubiri, ulinionaje?
I was astonished to see somebody running at altar, hanging his rope, saying that the preacher, how did you see me?
Nilikuwa mbali wewe,
I was
Wewe ulijuaje najinyonga?
How did you see me? How did you know that I was hanging myself?
Nimefika mwisho wa maisha yangu, lakini nimesikia sauti yako.
I was at the end of my life. But I have heard your voice.
Nikamwambia sio sauti yangu, nimesikia sauti ya Muumba wako.
But you have not heard my voice, you have heard the voice of your God.
Hii ni sauti iliyo nyikani.
This is the voice in the desert.
Hii ni sauti iliyo nyikani.
This is the voice.
Usife.
Don't die.
Napohubiri hapa kuna majirani wananisikiliza.
I am there are neighbors here listening.
Wewe usipopokea kuna wanaopokea.
When you don't receive, there are the people who this is the voice of the servant in the desert.
Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Make your way. Make your way.
Bwana yu karibu kurudi.
Because the God is about to come.
Usife moyo, Mungu yuko pamoja na wewe.
Don't lose hope, God is with you.
Sio mwisho wa maisha yako hapo.
It's not the end of your life there.
Changamka.
Be charmed.
Akairisha kufa,
And he stopped dying.
akaokoka, mzee wa kanisa mahali.
Then he was saved again. And he was a certain elder within a certain church.
Ndio kazi tunaifanya, lakini watu hawajui thamani yake.
That is the work that we are doing. But people, they don't know its value.
Kupatanisha watu na mbingu, watu wanaheshimiwa, wanaopatanisha mataifa na mataifa.
Making God to combine the people, the people by which they act as
Tulikuwa tunamheshimu sana mzee wetu Mkapa,
we were respecting our president,
hayati Mkapa, sio marehemu, hayati Mkapa.
the late Benjamin Mkapa, the late Benjamin Mkapa.
Kwa nini ni hayati?
Why is he late?
Alikuwa mwanadiplomasia, alipatanisha Burundi, wa Kenya na nchi mbalimbali.
Because he was a diplomat. He meditated with the Kenyans, the Burundis, the Kenyans, and other nations.
Na wakati wa kifo chake
And at the day of his death,
mnaita wosia, wadhifu. Sio Waswahili mnahitaji wadhifu, wadhifu wake, yani kazi yake.
what do we call the like presence together, but
Tunapatanisha roho ya mtu na Baba wa mbinguni.
we combine the spirit of somebody and with the Father, Holy Spirit, and we act as
Tunawafanya watu wasiende motoni jehanamu ya milele, lakini waende kwenye paradiso ya milele.
don't go to hell, but they have to go to the paradise of the eternal.
Ndio maana utumishi wa kimungu ni wa heshima kuliko utumishi mwingine wowote.
And that's why apostle, servant of God is of honor than any kind of servantship.
Japo kazi yetu haithaminiki, lakini kazi yetu tunajua yuko anayejua thamani.
Though our work isn't valued, but our work, we know there is somebody who knows our value.
Unaweza usitambue utumishi wangu kwako.
You may not recognize my servant to you.
Wengine wenu ndoa zenu zinaishi kwa sababu ya utumishi.
Other of you, your marriages are lived just because of servantship.
Wengine wenu watoto wenu walivyo kwa sababu ya watumishi.
Other, your children are lived just because of the servant of God.
Wengine hapa mnapendeza kwa sababu tumewasaidia ninyi kupendeza.
And others, you are well looking just because of servantship.
Tumekurejeshea thamani yako.
We have given back you your value.
Kuna saa tunakaa tunaoperate pande zote kama baba.
There are sometimes that you know, like a brother love.
Kwa lugha gani inamaanisha hivyo?
What by time do I mean?
Kuna pendo utalipata kutoka kwenye madhabahu ya Mungu, huwezi kupata popote pale.
There is a kind of love that you get from God's altar you can't get anywhere else.
Hello?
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 Amechukua muda wako akakusikiliza,
He has taken some time to listen to you,
wakati hakukuwa na ukuwa na wakusikiliza wewe.
but you couldn't have somebody to listen to you.
Ulikuwa hata hujui hata kuongea.
You didn't know even how to talk.
Leo unaweza kuongea mpaka watu wakaelewa unasema nini.
But nowadays you can talk until they say that you are just bowed your legs.
Ulikuwa umepinda miguu wewe, tumekunyoosha miguu wewe.
You have a straight
Ulikuwa na mapepo wewe, tulikutoa pepo wewe.
had demons, you removed those demons.
Tambua thamani ya watumishi wa Mungu.
You have to recognize the value of God's servant.
Wengine wenu mmenitapikia, wengine wenu nimefagia matapishi wenu, nimeyashika matapikia magoti yangu,
Others of you, you just vomited to me. Others of you, I licked your vomits and you vomited on my knees.
nawaonyesha upendo wa Mungu.
I show you the God's love.
Sina ukona wewe, lakini nakumbuka damu ya Yesu.
I have no plan for you, but I do remember the blood of Jesus.
Thamini utumishi wa watumishi wa Mungu.
Value the servantship of the servants of God.
Wengine wenu na mapepo ya ukoo wenu, mngeshazikwa mngekusaulika.
Other people had demonic family, and you have been buried and been forgotten, but you are here because of God and His servants.
Uko hapa ulipo kwa sababu ya Mungu na watumishi wake. Zidisha heshima yako kwa watumishi wa Mungu, watumikie watumishi wa Mungu, fanya mioyo yao iburudike.
Increase your value and respect to the servant of God. Serve for them. Do their hearts to be pleased.
Paul analiambia kanisa mojawapo,
Paul says to one among the churches,
Tito alikuja kwangu, Epafrodito alikuja kwangu, akaniletea vitu vingi mlivyovichanga, Mukaleta, sikupungukiwa na kitu, mmeburudisha moyo wangu.
Titus came, Epaphroditus came, and brought many things that you Contribute for, and you brought. I had all of it. You have pleased my heart.
Ni watumishi wangapi wanahitaji watu wa kuburudisha mioyo yao?
How many of your servants need people to please their hearts?
Hatuwezi kulia mbele yenu, lakini tutalia mbele za Mungu, na Mungu atataka kuwatumieni ninyi kuleta burudiko kwenye mioyo yenu kwa kazi kubwa tunayoifanya ya kusacrifice familia, muda wako uko na watu.
We can't cry before you, but we will cry before God. And God wants to use you to bring peace to us for the great work that we are doing. Ya kutoa sadaka maisha yetu, our time.
Ningekuwa na mimi kuna biashara yangu mjini mama, na mimi ningekaa pale.
If I could have my business, I could also be there.
Sipendi na mimi kutegemea sadaka, sipendi na mimi, nataka niwe na maisha yangu mwenyewe.
I don't like to depend on the offerings. I do like to have my own life, but what should we do?
Lakini tufanye nini? Tumefungwa. Simama.